Wewe tulikuchagua kuwa speaker. Wewe hatukuchagua usimame kando na gavana. Kama hutaki kufanya serikali kazi na mheshimiwa gavana, utuambie sisi tufanye namna gani? Kwa sababu yeye ndio namba 3 wa serikali ya kaunti. Tukitoka kwa gavana, tunaenda deputy governor. Kama gavana hawa wawili hawako, nani anatakana kuchukua ushukani? Hii muda yote sijaona speaker mahali popote, na saa hii mimi namwambia peupe peupe, Mheshimiwa Eric huwa hacheki na mtu hata kama yeye ni rafiki yangu. Kama hataki kufanya kazi na governor, atuambie, tutamsukuma nyumbani. Juzi niliambia kule bunge, niliomba waheshimiwa wenzangu tukusaidie. Hii board ilitudanganya juzi kwamba wanaenda kuandika vijana kazi. Vijana waliapply kazi kuanzia mwezi wa 4. Wakadanganywa, wakaenda kukaa kule, wakafanya vetting kule kwa stadium, kwa showground. Saa hii miezi 3, Mheshimiwa Gavana, vijana hawajaandikwa kazi. Mimi nakuomba kitu kimoja tu, wewe waachilia mimi. Mimi ni kama umbwa yako, ukisema tu uma huyo, waachilia mimi niume hii Public Service Board, niwasukume wapi? Nyumbani. Ili ulete watu wenye wako na maono kama yako. Kwa sababu hawa bado wanakaa wako na kasumba ya mheshimiwa gavana yule alienda. Miaka 10 hatukukuwa tunaona haya. Sasa kama wako na hiyo kasumba, wacha tuwasukume nyumbani. Ukiangalia hata kwa report ile yenye ulifanya ya kufanya assessment audit report ya shida yenye ilikuwa ya Trans Nzoia, hii board yenye iko kule ya Public Service Board walikuwa wameandika watu wafanyakazi ghost workers. Na mheshimiwa gavana, mpaka saa hii hawajatuambia hawa ghost workers walienda wapi. Sisi hatujui, kwa sababu kwa ripoti ilisema kwamba kuna wale watu karibu 800 walikuwa wameandikwa na serikali ya kaunti, sio kwa njia ya halali. Mpaka saa hii hiyo bodi yako imenyamaza.